Bwana, kuelekea katika mchezo wa marudiano ligi ya mabingwa barani Afrika, wekundu wa Msimbazi Simba wamekwisha kutangaza viingilio, lakini pia Young Africans nao dhidi ya Silver kutokea pale nchini Malawi, Silver Strikers hawa. Kikubwa Young Africans kuondoa viingilio, mashabiki wote kuingia bure. Tumemfuata mbukuzi wa soka Hamisi Kabwe, tupate madini ubongoni. Kwa ndugu yangu Kabwe,
Kwema ndugu yangu Ngwale, vipi?
safi, uko vizuri?
Da, umenivamia kaka usiku.
Usiku usiku kaka, tunapata madini ubongoni.
Si kweli. Kweli kaka, kweli umenivamia kweli kweli yani.
Bwana, nimeona hii taarifa ya Young Africans kwamba mashabiki wanatakiwa kuingia bure. Wameruhusiwa kuingia bure katika mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Silver Strikers. Nikasema nikufuate.
Wameomba.
Mashabiki wameomba uongozi, uongozi umewakubalia.
Mashabiki wameomba kuingia bure. Mashabiki wa Yanga waomba kuingia bure. Kichwa cha habari kina masikitiko makubwa sana hicho.
Mbona kama unasikitika sana bwana Kabwe?
Nasikitika, lazima nisikitike Ngwale, lazima nisikitike. Lazima nisikitike kwa sababu vilabu bila mashabiki haviwezi kwenda kiukweli. Sijui umeelewa vizuri eh? Mimi naheshimu maamuzi ya Young Africans, naheshimu maamuzi yao kuwaruhusu mashabiki kuingia bure baada ya maombi yao, lakini siungani nao. Siungani nao kwa nini? Kwa sababu tuongee ukweli Ngwale, hivi vilabu ni vilabu vya wanachama, Simba na Yanga, si ndio? Fedha nyingi ambayo wanayopata huwa inatokana na wingi ule wa mashabiki pamoja na wanachama waliokuwa nao. Young Africans wanahangaika kuzunguka mkoa hadi mkoa kwa ajili ya kusajili wanachama, na kila kukicha wamekuwa wakisisitiza wanachama wa klabu ya Young Africans kulipa ada za wanachama kwa ajili ya kuendesha klabu yao. Uongo kweli? Wanazunguka. Wakina Jimmy Kindogo walikuwa wanazunguka mkoa hadi mkoa kuhamasisha wanachama waweze kulipa ada ya wanachama kwa ajili ya kusaidia klabu yao kujiendesha vizuri. Hao mashabiki ambao waliomba kuingia bure, hao ndio wanataka wachezaji wazuri. Hao mashabiki walioomba kuingia bure, hao ndio wanataka klabu ifanye vizuri. Hao mashabiki walioomba kuingia bure ndio wanataka kocha mzuri, kocha mkubwa, mwenye hadhi kubwa, mwenye CV kubwa. Au mashabiki hao. Sijui vizuri.
Nakuelewa vizuri bwana Kabwe.
Hao mashabiki walioomba kuingia bure ndio wanaitaka burudani, burudani ya mchezo wa mpira wa miguu. Sasa tujiulize mimi na wewe, kama Young Africans wanahangaika mkoa hadi mkoa kusajili wanachama kwa ajili ya kulipa ada, na tuliona kwenye mkutano mkuu ishu ya mapato na matumizi, pamoja na Young Africans kuwa na mashabiki wengi zaidi hata ya milioni 20, Young Africans wana mashabiki yao, lakini inawezekana hao mashabiki ukawageuza kuwa wanachama. Wangekuwa na wanachama wengi ambao kiuhalisia kwa bajeti ya Young Africans ambayo ilikuwa inaenda mpaka bilioni 30, si ndio? Kuna uwezekano mkubwa klabu ingekuwa inajiendesha kwa ada za wanachama. Lakini kama haitoshi, vyanzo vingine sasa vya mapato ni wadhamini na gate collections. Sasa kwenye gate collections, hao hao mashabiki ndio wameuomba uongozi wao kuingia bure. Klabu inajiendeshaje kwa staili hiyo? Hapa mimi nakufa na mashabiki wa Young Africans. Tuondoe kwanza viongozi, kwa sababu viongozi wao wamepokea ombi kutoka kwa mashabiki na wanachama wa klabu wa nani? Young Africans. Kama mnaomba klabu yenu, mashabiki muweze kuingia bure, hiyo klabu inajiendeshaje?
Si mnaelewa vizuri? Kwenye mkutano mkuu pale kulikuwa kuna losi. Ilikuwa ni kama sio chini ya bilioni ngapi? Bilioni 5 hivi na something yani. Si mnaelewa vizuri eh? Bilioni 5 kama plus hivi. Sasa hiyo losi inazibwaje ikiwa nyinyi mashabiki mnalilia kuingia bure? Nani haisupport klabu ya Young Africans? Nani haisupport ile nembo ya Young Africans? Kama kuna wakati ambao Young Africans waliwahitaji mashabiki, kama kuna wakati ambao viongozi waliwahitaji mashabiki, ni wakati huu ambapo timu inaonekana kidogo kutetereka, ambao wangewafariji wachezaji, ambao wangewafariji viongozi, walikuwa ni mashabiki wa Young Africans. Kujitokeza kwa wingi, hata kwa vile viingilio ambavyo tayari vilikuwa vishafanya nini, vishatangazwa, kujitokeza kwa wingi kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuwatoa wale wa Malawi Silver Strikers. Sio timu kubwa ya kutisha Silver Strikers kwa kusema kwamba mnaweza mkaogopa sijui ni vipi, sijui ni vipi, lakini kwa ukubwa wa Young Africans na mashabiki waliokuwa nao wengi katika nchi hii yetu ya Tanzania, nilitegemea support ingekuwa kubwa sana yani. Yani lisingekuwa ni ombi sijui kwenda kuambia viongozi, oh GSM atusaidie, oh Engineer Hersi tuingie bure. Nilitegemea yani watie fora kuvunja rekodi kwenye ule uwanja kwenda kushangilia, kwa sababu tunawajua. Inawezekana pamoja na kuambiwa waingie bure kwenye huo mchezo, wanaweza wakaenda pale wakakaa na wasishangilie, wakawa wanashangilia moments. Pacome kapiga chenga. Max Nzengeli kapiga tobo. Imegonga mwamba. Wanakaa kimya. Wakifungwa tena kama kitangulia goli moja, kimya kabisa. Hawafanyi chochote, na ikiwezekana wanaweza kawa wanazomea pia. Tunawajua sisi. Tunawajua sisi mashabiki wa Bongo. Tuseme tunajuana sisi wa Tanzania. Si mna vizuri? Kwa akili yangu mimi ya kawaida, hili swala siliungi mkono. Mashabiki wa Young Africans wamewakosea pakubwa sana viongozi wao. Ni kama vile wamewatupia jumba bovu hivi. Kwa sababu kama viongozi wa Young Africans wangekataa, alafu kwa bahati mbaya tu ikatokea Young Africans labda wametolewa, unafikiri kelele zingekuweje? Ni aibu. Young Africans ni klabu kubwa. Alafu fikiria Yanga kipindi hichi ujue ndo wanafanya vizuri ujue. Ujue Young Africans ndio kautawala mpira wa Tanzania ujue. Sasa inakuweje viongozi wanapambana usiku na mchana, wanahangaika kuifanya klabu inakuwa kubwa, inafanya vizuri, imechukua ubingwa mara 4 wa ligi kuu. Lakini kama haitoshi, imeenda fainali ya CAF Confederation Cup, imefika robo fainali ya CAF Champions League, inapambana kufanya vizuri kuutawala mpira wa Afrika. Alafu nyinyi mashabiki hao hao badala ya kuisupport klabu yenu kwa nguvu zote, mnaomba uongozi kuingia bure. How? Yaani mimi naanza kuwafikiria vipi nyinyi mashabiki wa mpira? Mashabiki wa Young Africans. Yaani naanza kuwafikiria vipi? Naona sio watu wa mpira. Yaani kuna watu leo sasa ndio akili yangu imekuja ndio nimeamini kweli. Kuna watu hawaipendi Yanga. Yaani kuna mashabiki wanajifanya wanaipenda sana Young Africans, lakini ni wanafiki.
Kwa maana ipi Kabwe?
Hawaipendi klabu. Kaka, katika kipindi kigumu mimi napitia wakati mgumu. Sijui mara vizuri. Labda niko vibaya kiuchumi. Alafu mtu ambaye ninamtegemea anipe faraja labda mke wangu na mtoto wangu, sio vizuri eh? Hao hao ndo wanakuja. Wanajua kabisa hali yangu mimi ni mbaya kiuchumi. Hao hao ndo wanakuja kufanya nini? Kuna baba, labda nataka niende ukanunulie labda gari. Mke wako naye anakuja, anajua kabisa hali yako wewe ni mbaya kiuchumi.
Mme wangu, usiponinunulia labda nyumba, mimi na wewe basi. Sasa hao ni watu kweli wa kuona ndio wa kuishi nao kweli? Au ni watu wanaweza kuwa ni watu wa kawaida? Si mna vizuri? Viongozi wa Young Africans mimi naamini wamefanya hivi kwa sababu ya kuogopa lawama. Wamefanya hivi kwa sababu ya kuogopa hizo kelele baadaye zije kutokea. Lakini kiuhalisia kwa hili walilofanya mashabiki na wanachama wa Young Africans, wamewakosea viongozi wao, wameukosea mpira, na kiuhalisia wamedhihirisha kabisa kwamba wao sio mashabiki wa mpira.
Sawa, Kabwe, hii si mara ya kwanza kwa Young Africans kufanya kitu kama hiki. Tulishuhudia dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kuna kitu ambacho umekiona athari ya hiki kitu ambacho kinafanyika na klabu pamoja na mashabiki wa Young Africans?
Sasa hapa ndo narudi sasa kwa uongozi. Hapa ndo narudi wapi? Kwa uongozi. Kama kuna tabia mbaya ambayo viongozi waliwahi kuifanya na itawatafuna huko mbeleni, ni hichi kitu ambacho wanaendelea kukifanya cha kuwaambia mashabiki na kuwakubalia mashabiki wawe wanaingia kushuhudia mechi kubwa kama hizi za klabu bingwa ama mechi kubwa hizo bure. Mashabiki wenyewe wapi? Watanzania. Mashabiki ambao hawapendi kwenda kuangalia mpira uwanjani. Wameruhusiwa hapo Yanga na Simba, Benjamin Mkapa, mechi za ligi kuu Tanzania bara. Uwanja ulikuwa mtupu hapo. Kuna muda hapo KMC Complex hapo. Uwanja unakuwa mtupu hapo. Mashabiki 2000 sijui 1000 ngapi 3000. Hata kuujaza uwanja watu hawajai. Leo badala ya kuendelea kukaza na kuendelea kutoa elimu kuhusiana na umuhimu wa mashabiki kuingia uwanjani kwa ajili ya klabu kupata hayo mapato, mnaendelea kuwaruhusu mashabiki kuingia bure. Sasa athari yake ni kwamba wale mashabiki wataharibika kisaikolojia. Wakishaharibika kisaikolojia, wataona hakuna umuhimu wowote wa kutoa fedha ya kwenda uwanjani kwa sababu GSM yupo, uongozi wa Yanga upo. Kwa hiyo sisi tutaingia bure. Na mwisho wa siku watakuwa hawana huo utamaduni. Itafika hatua sasa mashabiki watakuwa wachache zaidi. Alafu hao hao viongozi watarudi tena kulalamika, kuwalalamikia hao mashabiki kwamba hawaingii wapi? Viwanjani. Kitu ambacho hakiwezi kuwa sahihi. Sio vizuri. Uongozi unakosea big time. Big time unakosea kuwaruhusu mashabiki kuingia viwanjani bure. Bora waingie mashabiki wachache wenye mapenzi ya dhati na timu, wahafidhina wanaoipenda klabu yao, wanaitakia klabu yao kheri, uwanjani waende wakaisapoti timu yao, kuliko kuruhusu mashabiki ambao hawana mapenzi, ni wanafiki. Sio vizuri eh? Wapo tu ni mashabiki tu ambao mashabiki kahawa sisi tunawaita, kuwaruhusu kuingia bure. Na matokeo yake sana kwa nini? Kuna mashabiki ambao hawaendagi viwanjani, mwisho wa siku ndio maana inatokea vurugu pale. Pale inatokea vurugu mpaka wanavunja geti. Na tunaomba watuwekee utaratibu mzuri wa kuingia, kwa sababu tunajua watafika pale mashabiki kahawa, vurugu zake zinakuwa sio za mchezo, kwa sababu ya kupenda vya bure bure, vya bure bure.
Hili Kabwe, labda kwa upande wa pili Young Africans sasa viongozi wameliona kwamba inaweza ikawa ni hamasa full house, ikiwa full house Benjamin Mkapa inaweza ikaleta hamasa kwa wachezaji. Tumeangalia effect. Vipi kwa upande wa positive effects? Inaweza ikawa na good effect?
Kama mashabiki kweli wataenda uwanjani na kuishangilia timu yao, kama mashabiki kweli wataenda uwanjani na kuishangilia timu yao, sio kushangilia moments. Pacome kapiga tobo, yeah! Max Nzengeli kapiga kanzu, yeah! Afu anakaa kimya. Mara imegonga mwamba, yeah! Ndio shangilia. Alafu akishafungwa uwanja kimya, hamna kushangilia. Hatuna huo utamaduni.
Sasa kwa pressure labda ile wachezaji kuona labda ile atmosphere pale ya mashabiki kuwa wengi inaweza ikaboost morale. Lakini walipaswa kujaza full house hata pasina kuambiwa waingie bure. Hilo ni jukumu lao, mashabiki alikwepeki. Yaani kaka, unaweza ukaenda huku ukarudi huku. Mashabiki wa Young Africans kwenye hili wametia aibu. Alafu baadhi wanafurahia kabisa. Ni aibu. Klabu yenu inategemea ipate mapato. Kwanza ada za wanachama kulipa ni wagumu, hawalipi, wanahangaika. Yaani kulipa kwenyewe ndio hivyo, hiyo bilioni 1 hiyo watu wanaihangaikia kweli kweli. Kujisajili, watu kujisajili tu kwenye zile kadi za wanachama. Shughuli mpaka wapigiwe kelele we, wakina Ally Kamwe na wale wengine wazunguke we mpaka basi.
Tunaweza tukasema Young Africans wana kitu cha kujifunza kwa mnyama Simba, licha ya kupata ushindi kule mkubwa, karudi hapa kaweka viingilio. Licha ya kufungwa msimu uliopita dhidi ya Reading, I mean Nkana ile nafikiri Simba Sports Club michuano ya kimataifa alifungwa ugenini. Aliporudi hapa akaweka viingilio, uwanja ukawa full house. Na Almasri pia. Young Africans wana wasiwasi kwamba matokeo yale yanaweza akaleta effect uwanja usijae, mashabiki wakaingia wachache, ndio maana wameamua kufanya hivi pia.
Hapana, hata kama wanaweza mashabiki wakawemo kwa utamaduni uliokuwepo si wa Tanzania tulivyokuwa hatupendi kushangilia, na bado Young Africans akafungwa na mashabiki wasishangilie, au wanaweza wasiwepo, Young Africans akashinda, kwa sababu Young Africans ni timu nzuri na ina hiyo quality ya kuwafunga Silver Strikers. Silver Strikers sio timu kubwa ya kutisha, ila heshima ya mpira itabaki pale pale ya kwamba wamewatangulia Young Africans goli 1, sio vizuri, na ilishaonyesha kwamba ni timu nzuri inaweza ikawadindia kiukweli Young Africans. Sasa kwenye issue ya kujifunza hakuna kificho wala kungatangata maneno. Mashabiki wa Young Africans wanapaswa kujifunza kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Wamekuwa kipaumbele kwenda kuisupport timu yao mara nyingi kwenye mashindano mengi ya kimataifa, wamekuwa wakijaza full house. Kumbuka Simba hawafanyi vizuri kwa misimu minne mfululizo hapa. Hawana ubingwa wa ligi kuu, hawana ubingwa wa kombe la TFF. Ndio wamefika msimu uliopita CAF Confederation Cup finali. Lakini kaka, linapokuja swala la kwenda uwanjani, mashabiki wa Simba saluti kwao. Wamekuwa wakiisupport timu yao 100%. Hatuongei hivi kwa sababu labda tunawapendelea mashabiki wa Simba au kinafiki. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Mashabiki wa Simba wanaendaga kuisupport timu yao mara kwa mara. Hata sehemu ambapo unaona kabisa hapa inawezekana viongozi kuna muda wanawakosea mashabiki, lakini wamekuwa wakijitoa sana kwenda kuisupport timu yao. Tofauti kabisa na mashabiki wa Young Africans. Wamekuwa wakiwatengenezea zengo viongozi wao, alafu wao baadaye wanawageuka wanaanza kuwalaumu viongozi wao. Au sisi tukiongea ukweli tunaonekana sisi ni wabaya, wanatutukana. Yaani hawapendi kuambiwa ukweli. Sasa kwenye hili mimi kiuhalisia nishajivika mabomu. Atakaye nichukia nichukie, atakaye furahia nifurahie. Ukweli ni kwamba wamezingua.
Wajifunze kwa mnyama.
Wajifunze, mbona wenzao wanaenda? Si hapo washafunga Nsingizini goli 3. Usishangae Simba kaenda akaujaza tena ule uwanja pale.
Kabla nataka tumalize na hili hapa. Tumemsikiliza semaji Ahmed Ally anakuambia mara baada ya mechi ile ya Nsingizini, meneja Pantev anakuambia hajaridhishwa na performance ya mnyama Simba. Unatafsiri vipi hii Kabwe?
Yes. Bado mapema. Bado mapema.
Yaani huku mashabiki wanashangilia, yeye anakuambia bado.
Yeah, of course. Bado kuna vitu vingi tu vya kiufundi. Simba walikuwa wanapoteza pasi kirahisi, niliona hilo, bado alijatibika ipasavyo. Subira vizuri. First half Simba walikuwa slow hasa kwenye kuunda mashambulizi. Umeona ideas zake zinaonekana. Mwalimu anataka nini? Lakini utekelezaji ule wa kimajukumu bado. Hata selection pia ya kikosi. Umeona baada ya kumtoa Jean Charles Ahoua, akaingia Morris Abraham, akamtoa nakumbuka Neo Maema, akaingia Yusuf Kagoma. Umeona kwenye eneo la kiungo paka balance. Akamtoa Suleiman Mwalimu, akamuingiza nani? Na ndi Jonathan Sowah, sura vizuri, akamtoa Mutale, akamuingiza Kibu Dennis. Flow ya timu ikaonekana tofauti kabisa. Ile rhythm ya timu ikaonekana tofauti kabisa. Kwa hiyo kuna vitu vya kiufundi ambavyo Mwalimu Dimitar Pantev ameviingiza kwa muda mfupi, yes, vinaonekana, yani lile lengo linaonekana anataka kufanya nini, lakini bado anahitaji muda. Na ndio maana nimesisitiza kila siku kwamba anahitaji nini? Muda. Hawezi kupata haya mabadiliko kwa haraka. Ukitaka sasa mabadiliko kwa haraka ndio yatatokea yalomtokea Romain Folz kwa Young Africans. Wamemtimua. Sema Romain Folz naye ana damu ya kunguni yule, hapendwi kabisa. Ana damu ya kunguni. Yaani katika wazungu ambao ana damu ya kunguni ni yule.
Romain Folz.
Romain Folz ana damu ya kunguni, ana damu sana ya kunguni. Mzungu gani ana damu ya kunguni? Yaani jana nimekaa naangalia mechi ya Yanga na Silver Strikers. Kila nikiangalia kile ambacho anachokisema mimi sikioni. Zaidi ya wachezaji kukosa nafasi
Hana kosa yeye.
kabisa. Yaani huyu jamaa ana damu ya kunguni huyu. Mashabiki wa Yanga wametokea tu kumchukia, hawampendi. So si.
Bwana Kabwe, nimepitia kwenye ukurasa wako wa Instagram, nimeona umeandika pale kocha yule alikuwa Madagascar kabadilisha kwenye bio pale, kaandika yeye ni kocha wa Young Africans, kajitambulisha.
Yes, alafu nimeshangaa watu wamekuja, oh, ni account.
Ile kwanza ni official page sasa.
Yes, of course. Yes. Yes. Kaka, lisemwalo lipo. Kwani kocha wa Madagascar wameshindana na Young Africans vitu vidogo tu. Issue ya kocha msaidizi ndio kocha ambaye alikuwa anamtaka Yanga. Kwani kitu cha kuficha? Romuald Rakotondrabe ndio aina ya kocha ambaye Young Africans na walishafanya negotiations, kila kitu kilikuwa kiko fresh. Wameshindana padogo sana. Ndio maana Young Africans wakaamua kumuongezea nani? Nani yule Romain Folz msaidizi, ili yani pale walikuwa washajiandaa kisaikolojia, kwa maana kwamba walikuwa wanamtafuta tu kwa sababu akiharibu tu kidogo Romain Folz toka toka toka, ndio kama ilivyotokea karibu tu kule mechi ile tu. Wamefanya nini? Wametimua.
Kwa mambo anakuja.
Ni kaka, lisemwalo lipo, tusubirie wakati. Inawezekana pia Young Africans wakabadilisha nini maamuzi, kwa sababu kushindwana kupo, sio vizuri kushindwana, sio vizuri. Haina maana kwamba eti sisi tukisema basi ndio itakuwa kweli, no. Lakini duniani kote tetesi hazizuiliki, na watu wapo wataalamu wa kwenda kuzidukua hizo tetesi na kuzileta.
Sawa sawa.
Sasa ni hiari yako wewe kutuamini ama kutokutuamini, lakini mara nyingi tunapokuwa tunaongea kuhusiana na hivi vitu vinatokea na vinakuwa vya ukweli. Kwa huo ndio uhalisia. Romuald Rakotondrabe aliyekuwa kocha wa Madagascar kwenye mashindano ya Chani ana asilimia nyingi zaidi za kuwa kocha wa Young Africans.
Sawa sawa.
Sijui umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo huo ndio uhalisia. Ngoja tusubiri tuangalie nini ambacho Young Africans watakitangaza, nini ambacho Young Africans watakifanya. Baada ya hapo maisha mengine yaendelee.
Sawa. Kabwe, kabla ya mechi ya Young Africans dhidi ya Silver, tulizungumza na ukawataja wachezaji hatari zaidi wa Silver Strikers. Mmoja nakumbuka Chizi Vunga.
Uchizi Vunga
Naona ameimbwa kweli kweli leo.
kama kawaida kaka.
Yule mwamba vipi akitua Bongo hapa? Naona watu jicho lao, mashabiki wengi wanamwangalia yeye.
Kaka, sijawahi kufeli kwenye kufanya tafiti zangu mimi na kukupa vitu vyangu mimi. Mimi huwa nakaa chini, naingia chimbo, nafanya utafiti wangu, natafuta na kuja kuwaletea watu kitu ambacho na uhakika nacho. Huwa sikurupuki. Na nikikosea inakuwaga ni bahati mbaya, kwa sababu mimi ni binadamu, sijakamilika kaka. Sio vizuri eh? Kwa kama binadamu huwa nakosea, lakini mara nyingi nikiingia chimbo huwa nafukunywa vitu na vitoa vya ukweli. Uchizi Vunga, mimi nilikwambia, mimi niliongea na mshikaji wangu yuko Malawi, nilikwambia wewe, akanitumia videos, akanitumia baadhi ya majina ambayo wachezaji ni hatari, na akaniambia niingie kwenye linki fulani fulani, nikawaangalie, nikaangalia, nikasema yes, hawa ni wachezaji hatari. Mmoja wapo alikuwa ni yule mshambuliaji wao anaitwa Chansinsi Maonga ambaye hakucheza kwa sababu za kinidhamu. Alifungiwa na klabu yake kwa sababu za nini? Za kinidhamu. Mmoja kati ya washambuliaji hatari hakucheza, ile mshambuliaji wao namba 2 anaitwa Yosefe ambaye aliwafunga Young Africans goli. Umeona Yosefe kitu kama hicho. Aliwafunga goli Young Africans.
Ndo alicheza ule mchezo. Sasa yupo mshambuliaji wao namba 1 anaitwa Chansisi Maonga. Anajua mrefu, upara kama mimi hivi. Ana uwezo sana, sio vizuri. Ukiacha Uchizi Vunga. Na kitu kimoja, wa Malawi anajua mpira. Wa Malawi sio kama wa Eswatini, wa Malawi wanajua mpira, bro. Sio kama sisi. In terms of talent, wale jamaa wana talent hata kutuzidi hata sisi wachezaji wetu wa ndani. Huo ndio kweli. Ni kwa sababu tu watu hawafuatilii, hawaujui mpira wa Afrika. Lakini mimi naishi kwenye mpira wa Afrika, naufuatilia, naujua, najua hii nchi ni nzuri kwenye uwezo wa kimpira, hii nchi sio nzuri kwenye uwezo wa kimpira. Najua wachezaji hao ni wazuri kwenye eneo la kiufundi, hawa sio wachezaji wazuri kwenye eneo la kiufundi. Kitu ambacho sisi tumewazidi wa Malawi ni uwekezaji. Sisi tuna uwekezaji mzuri zaidi kwenye vilabu vyetu kuliko wao wa Malawi. Uchumi wao sio mzuri. Wanategemea wachezaji zaidi wa wapi? Wa ndani. Tofauti na sisi, unaweza ukaenda ukachukua Pacome, ukachukua Max, ukachanganya na wachezaji wetu wengine wa ndani, ukapata timu nzuri na ukawafunga. Lakini kwa maana ya talent, wale jamaa wametuzidi, na ndio maana wachezaji wao wengi kuna muda wanatoka kwenda kucheza soka Afrika Kusini. Wanatoka nje ya Afrika, wanahangaika na wenzetu bahati nzuri wamepewa hiyo sifa ya uhangaikaji. Tofauti na sisi kwenye ardhi hii ya Mama Samia huwa tumetulia, tumerelax, maisha mengine yanaendelea.
Wachezaji gani ambao Young Africans kwenye mchezo wa marudiano wanatakiwa wawe nao makini zaidi? Tulizungumza before, lakini pia tupe jicho lako hasa mchezo huu wa marejeano.
Haswa Uchizi. Kwa sababu kwa nini Uchizi? Ndio brain ya Silver Strikers. Anaratibu sana mashambulizi yao. Young Africans wakimbana vizuri yule mwamba, wakambanika kisawasawa, sio vizuri pale eneo la katikati, yani ile brain wakikamata lile eneo lile ni ngumu, kwa sababu wale watakuja na idea hii kukaa kwenye eneo lao na kushambulia kwa counter attack, kwa sababu si wanaongoza goli moja, ina maana kiakili na kifikra, kwanza watawatumia mawinga wao. Kuna mwana mmoja anaitwa Sambade Binweli Kalanji. Amenitoka jina la Kalanji, sijui Sambade Binweli Kalanji. Winga wao mmoja hivi aliingia second half, msumbufu huyo, na huyo ni wa kuchungwa. Kwa lazima tu watatumia mawinga, watajaribu kuutanua uwanja zaidi, watakuwa wanashambulia kwenye counter attack, kwenye counter press. So brain na mipira yote lazima iende kwa nani? Kwa Uchizi Vunga. Alafu wana wale mafullback wao wawili wale. Wale jamaa wanapandisha sana mashambulizi. Young Africans wanapaswa kuwa makini sana kwenye flanks hizi. Wale mawinga wao pamoja na mafullback wao wale. Wale ni hatari sana. Alafu eneo lao lingine bora ni kwenye eneo la goalkeeping. Kipa wao anaonekana kuwa mzuri, ni shot stopper mzuri sana. So hayo ni maeneo ambayo kwangu mimi nafikiri Young Africans kwa kiasi kikubwa sana wanapokuja kukutana na wale wayaangalie kwa ukaribu.
Sawa sawa.
Simula vizuri. Na cha mwisho ni Young Africans kutumia nafasi. Moja kati ya timu ambazo mimi nafikiri zina quality kubwa sana. Kilichokosekana kwa Young Africans hata kwenye mechi iliyopita, mimi naamini ni kutokutumia nini? Nafasi tu. Kama anatumia nafasi ipasavyo, Silver Strikers sio timu ya kuifunga Young Africans. In terms of history, ubora wa wachezaji, uwekezaji na kila kitu, hawana huo uwezo wa kufanya nini? Wa kuwatoa Young Africans. Ila kwa sababu za kimpira, na nimezungumza ni nchi ya kimpira, lazima uweke akiba ya nini? Ya maneno. Lazima uwaheshimu. Huwezi kuwavunjia heshima. Tofauti labda na Nsingizini Hotspurs wamekuta Simba ya moto. Alafu wale Eswatini wenyewe ndio ile ni nchi ya kawaida tu kimpira. Simba kile kipigo walichowapa ni kilistahili kabisa. Na wakija huko wanawapiga zingine 5, aggregate inakuwa 8, shughuli imeisha. Wanaenda kulala huko. Sio vizuri. Yaani kile kipigo ni sahihi kabisa. Yaani Simba pale walionyesha ukubwa wao. Yes, this is Simba.
Sawa sawa. Bwana Mbukuzi, tumezungumza mengi kweli kweli. Neno moja lolote ambalo unafikiri hatujaligusia tupe kidogo, au tumemaliza muda?
Mimi nafikiri tumemaliza ndugu yangu.
Shukrani sana kwa time yako, ingawa nimekuvamia usiku usiku.
Haina shida ndugu yangu. Sasa tunafanya ndo kazi zetu hizi ndugu yangu. Utaniua ndugu yangu. Ndo kazi zetu bwana.
Shukrani sana kaka.
Poa poa.